Welcome back to Weekend Prime. National Assembly Speaker Moses Wetangula has condemned the increasing cases of gender-based violence in the country, urging Kenyans to unite against the vice, which he said continues to break families and stall community progress. Speaking on a Saturday, actually during an empowerment program for women and youth groups in Kapenguria constituency, West Pokot County, Wetangula described GBV as both criminal and immoral, stressing that it undermines the dignity of women and weakens the social fabric of the nation.
Wanaambia wananchi ni nini wanataka kuwafanyia. Wanakuja na mipango na sera. Hapana siasa ya matusi, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ambayo anataka kugawanya nchi yetu.
Kuna wengine wanalalamika kwamba president asikutane na watu State House. Mimi nauliza nyinyi, hiyo State House ni ya Wakenya ama si Wakenya? Si president anakutana na Wakenya kushawishana na wao? Wale wanatembea na ukabila tunawaambia shetani afanye namna gani? Wale wanatuambia mambo ya State House na kutulecture, sisi tunawaambia nyumba ya State House ni ya Wakenya.
Unajua hii West Pokot watu wamezoea kufanyia mchezo. Wanakuja wanaomba kura, wanapata usaidizi, wanahama. Hawakumbuki fitina namba moja. Uzuri sisi naye tumewapima. Na ile watu wawezana na William Ruto. Nyinyi mkiona wanawezana kweli?
Deadly diseases could emerge in northeastern Kenya if the consumption of